NATO inapanga kumwondoa madarakani rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Nani amesema taarifa hii? Basi nakusihi ya kwamba nifuatilie hadi mwisho wa taarifa hii, utafahamu kiundani kabisa kuhusu taarifa ya NATO kumwondoa madarakani au kumtimua rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Pia baada ya taarifa ya Bwana Volodymyr Zelensky, pia utasikia taarifa kuhusu kijana mmoja kati ya mamluki kutoka nchini Uingereza aliyeuawa ndani ya dakika chache za mapigano ya kwanza kabisa ya misheni huko Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi. Karibu sana katika undani wa taarifa hizi mbili tofauti kutoka vita vya Urusi na Ukraine. Nikianza na taarifa kutoka NATO ambako imeripotiwa ya kwamba NATO inafikiria kujaribu kuwezesha kuondolewa kwa kiongozi wa Ukraine anayefahamika kama Volodymyr Zelensky kutoka madarakani kabla ya uchaguzi ujao katika mwaka ujao. Idara ya kijasusi ya kigeni ya Urusi inayofahamika kama SVR iliweza kudai hivyo katika taarifa yake ya siku ya Jumatatu, ambako shirika hilo linaamini ya kuwa maafisa wa nchi za Magharibi wanaona Zelensky ya kuwa kikwazo kikuu kwa mazungumzo ya amani na Urusi. Zelensky amesalia madarakani licha ya muda wake kuisha rasmi mwezi Mei mwaka uliopita, na amekataa kuacha ngazi au kuachia ngazi ya uraisi na kuahirisha uchaguzi wa uraisi, akitolea mfano sheria ya kijeshi iliyowekwa mwaka 2022 kufuatia kukithiri kwa mzozo na Moscow, ambapo viongozi wa Magharibi wanatazamia kuzuia mzozo huo kwa kuisukuma Urusi na Ukraini kuelekea mazungumzo, lakini Zelensky anaonekana kama kikwazo, SVR iliweza kuandika hivyo. Washington na Brussels zinakubali ya kwamba kikwazo kikuu cha utekelezwaji wa hali kama hiyo ni Volodymyr Zelensky ambaye anatajwa katika duru za Magharibi kama nyenzo zinazoweza kutumika, shirika hilo lilisema katika taarifa hiyo, na kuongeza kuwa hata NATO inaelewa hilo, wakati wa Zelensky umekwisha kuwa madarakani. Ili kukabiliana na hilo, kambi hiyo inaripotiwa kuandaa kampeni ya kumvunjia heshima Zelensky kabla ya uchaguzi ujao wa rais nchini humo ambao shirika hilo lilisema unaweza kufanyika msimu ujao. Pia SVR iliweza kudai ya kuwa maafisa wa nchi za Magharibi wanapanga kutoa taarifa zinazomhusisha Zelensky na timu yake ya ubadhilifu wa zaidi ya dola bilioni 1.5 za fedha zilizokusudiwa kununua zana za kijeshi. Zaidi ya hayo, ripoti hiyo ilidai ya kuwa utawala wake Zelensky ulihusika katika mipango ya kubadilisha mishahara ya askari takribani 130,000 wa Ukraini waliofariki ambao wamesalia kuorodheshwa kama wanachama hai. SVR pia ilidai ya kuwa Zelensky alihusishwa na uuzaji haramu wa silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kwa makundi yenye silaha barani Afrika. SVR pia iliweza kupendekeza ya kuwa kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House huko nchini Marekani kumezua sintofahamu juu ya uungwaji mkono wa Magharibi kwa Ukraini, jambo ambalo linaweza kuharakisha juhudi za kuchukua nafasi ya Zelensky, ambapo kulingana na shirika hilo limesema lengo pana la NATO ni kudumisha Ukraini kama uwanja wa kupambana na Urusi bila kujali hali katika uwanja wa vita. Sio maafisa wa NATO au Ukraini ambao wameweza kujibu madai ya SVR hadi muda huu. Katika mahojiano na shirika la habari la AP, yani Associated Press, siku ya Jumamosi wiki iliyopita, Zelensky aliweza kuishutumu Urusi kwa kukwepa mazungumzo ya amani na akasisitiza wito wake wa kudhamini usalama wa nchi za Magharibi kama sharti la mazungumzo. Alisema ya kuwa wanachama wa Ukraini katika NATO ungekuwa chaguo la nafuu zaidi kwa nchi za Magharibi kuhakikisha dhamana hiyo. Moscow pia yenyewe imeeleza mara kwa mara Nia yake ya kushiriki katika mazungumzo ya amani, lakini imeeleza kuwa haiwezi kufanya hivyo kwa sababu ya katazo la mazungumzo na Urusi ambalo liliweza kutangazwa na Volodymyr Zelensky mwaka 2022. Pia uongozi wa Urusi umesema ya kuwa kusimamisha mzozo huo ni jambo lisilokubalika na kwamba kujiunga kwa Ukraine kwenye shirika la NATO hakuwezi kuruhusiwa kabisa. Maafisa wa Urusi pia wameshikilia ya kuwa kutoegemea upande wowote kwa Ukraine, kujiondoa kwake kutoka kwa maeneo ya Urusi na ulinzi wa kisheria kwa watu wanaozungumza Kirusi ni masharti muhimu kwa makazi yoyote. Pia nikiipa kisogo taarifa ya NATO kuhusu kumshinikiza rais huyo wa Ukraine kumwondoa madarakani kwa mujibu wa ripoti ya SVR. Pia taarifa nyingine ambayo pia napenda nikujuze ni kuhusu taarifa ya kijana mmoja mamluki wa Uingereza aliyeuawa ndani ya dakika chache ya mapigano ya kwanza ya misheni huko nchini Ukraine, ambapo mpiganaji wa Uingereza mwenye umri wa miaka 18 aliweza kuuawa katika misheni yake ya kwanza alipokuwa akipigana na jeshi la Ukraine huko Donbas nchini Urusi. Gazeti la The Sun limeripoti hivyo, ambako pia James Walton alikuwa mwanachama wa jeshi la kimataifa la Ukraine kitengo cha wapiganaji wa kigeni ambao Moscow inawaona kuwa mamluki. Ukraine imekuwa ikiajiri wapiganaji wa kigeni tangu kuongezeka kwa mzozo na Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022, huku wanajeshi wake wakipambana na kutoroka na kupoteza katika uwanja wa vita licha ya kampeni kubwa ya uhamasishaji kupunguza umri wa kujiunga na jeshi na adhabu kali kwa ukwepaji wa rasimu hiyo, ambako pia jeshi la Ukraine limekuwa likikabiliwa na uhaba wa wafanyakazi huku kukiwa na hasara kubwa kutokana na maendeleo ya Urusi kwenye mstari wa mbele wa kivita. Briton kutoka Huddersfield, West Yorkshire aliuawa dakika chache tu baada ya misheni yake ya kwanza kwenye eneo la mashariki baada ya kulengwa na ndege tatu zisizo na rubani za Urusi kwenye uwanja wa wazi. Rafiki yake anayefahamika kama Jason, mpiganaji wa kujitolea wa Marekani ambaye alikuwa pamoja naye wakati huo, aliweza kuliambia hivyo shirika hilo la habari kuhusu tukio hilo ambalo lilitokea mwezi Julai, lakini halijaripotiwa hadi wa sasa. Mwanajeshi huyo mchanga aliweza kusafiri kwa ndege kutoka jiji la Manchester huko nchini Uingereza hadi Ukraine miezi 4 kabla ya huyo mwenye umri wa miaka 17 tu kujiunga na jeshi la kimataifa la Ukraine, licha ya kuwa hakuwa na uzoefu wa kijeshi hapo awali. Chombo hicho kiliweza kuandika hivyo Jumapili ya wiki iliyokwisha kupita. Wilton aliweza kuripotiwa kuwa na jukumu la kupeleka vifaa kwenye mstari wa mbele wa kivita pamoja na timu ndogo ya wapiganaji wa kigeni, lakini misheni hiyo haraka iligeuka kuwa ndoto mbaya wakati ndege tatu zisizo na rubani za Urusi zilipogundua kundi hilo walipokuwa wakivuka uwanja wazi bila kujificha. Rafiki yake Wilton aliweza kusema ya kuwa walikuwa na pakiti nzito za kilo takriban 60 na walipofika katikati ya uwanja alisimama ghafla, ambako alisema kisha alisikia kelele angani juu yao na akafikiria sijui ni kitu gani. Ilimchukua kama sekunde 2 hadi 3 kuiona, kisha akaona na kugundua walikuwa katika hali mbaya zaidi na inaweza kuwa ndani katika uwanja wazi, bila pa kukimbilia. Kulingana na mpiganaji huyo kutoka nchini Marekani, Bwana Wilton hakuwa na nafasi mara tu ndege hiyo isiyo na rubani ilipokuwa imemkabili, na kuongeza kuwa alikuwa takriban mita 30 tu kutoka kwenye njia ya maji wakati drone ilipolipuka. Wilton anaaminika kuwa mwanajeshi mdogo zaidi wa Uingereza aliyepata kuuawa wakati akipigania huko nchini Ukraine. Urusi inawachukulia raia wa kigeni wanaopigania Ukraine kuwa mamluki na kuwaweka walengwa halali kwenye uwanja wa vita na kufunguliwa mashtaka, ambapo vyombo vya habari vya Magharibi hata hivyo mara nyingi huonyesha wenzao waliouawa katika mzozo wa Ukraine kama watu wa kujitolea wasio na ubinafsi. Mapema katika mwezi huu mwaka huu, Jake Waddington mwenye umri wa miaka 34 ambaye pia ni mwanachama wa zamani wa kikosi cha kifalme cha Waangliani cha Uingereza aliweza kuripotiwa kuuawa wakati wa ujumbe wa uchunguzi wa Kivu, ambapo Waddington alikwenda Ukraine baada ya hali ya kiafya kumzuia kuhudumu katika jeshi la Uingereza. Mapema kabisa mwaka huu pia kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema ya kuwa zaidi ya mamluki 580 wanaopigana huko nchini Ukraine kutoka nchi za Magharibi ikiwemo Marekani, Ujerumani, Sweden, Ireland, Croatia, Ufaransa, Ugiriki, Italia, Argentina na nyinginezo wamewekwa kwenye kundi linalosakwa la.